Case study ya ndoa ilitokana na kujikosoa kwa Mungu. Wanaotamani kuishi kwenye ndoa kwa muda mrefu lazima wajikosoe waziwazi. Amtaki. Unakomaa tu hapo. Mama, this is wrong. No. Najua siku hizi haunipendi tena. Najua siku hizi. Mama, hapa umekosea. Hapana. Najua siku hizi umeona nimechuja. Unaona? Ha! Lazima ujikosoe bwana. Hello? Hello? Na ninyi wazee mjikosoe, wanaume. Sema nimekosea mama, nisamehe. Sijui itanyesha mvua saa hiyo hiyo. Yaani kuna mvua inaweza ikanyesha saa hiyo hiyo. Unakuta hata ni mistake ya wazo, si nimeshaelewa. Lakini baba hapa na hapa na yameisha hayo bwana. Ujue hapo ameelewa kwamba amekosa, lakini kusema nimekosea. My dear friend, hiyo ndoa yako ni Mungu alijikosoa.